Ndo nataka nikwambie jioni ya leo, huyu uliyekaa naye usimwamini, kaa chonjo. Huyu uliyekaa naye kwa makini. Wanadamu ni kigeugeu dakika moja. Wanadamu siwaamini watu wa kubadilika. Wanadamu ni watu wa kugeuka saa moja. Unaweza kakupiga busu saizi, kesho amekugeuka. Wanadamu ni kigeugeu.
Ni siku nyingine ya leo, ni siku ya saba. Natamani Mungu aende akatuhudumie sasa, na mimi nipate kunyamaza, nimruhusu Roho Mtakatifu aje kwenye nafasi yake na atimize mapenzi yake. Mtumishi wa Mungu, naomba nikukaribishe usome Marko sura ya 14 mstari wa 50 na mstari wa 51 na mstari wa 66 hadi mstari wa 71.
Yes.
Naomba mtumishi wa Mungu usome, tuende mbele za Mungu.
Hello.
Tulia kwenye uwepo wa Mungu, Mungu akatuhudumie mimi pamoja na wewe. Karibu.
Ndipo wakamwacha wakakimbia wote. Na kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata. Naye akaiacha ile nguo ya kitani akakimbia yu uchi. 66. Na Petro alikuwa chini behewani, akaja mmoja wa vijana wa kuhani mkuu, akamwona Petro akikota moto, akamkazia macho akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na yule Nazareti Yesu. Akakana akasema, sijui wala sisikii unayoyasema wewe. Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika. Na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kumwambia waliosimama pale, huyu ni mmoja wao. Akakana tena. Kitambo kidogo tena wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika u mmoja wao, kwa sababu Mgalilaya wewe. Akaanza kulaani na kuapiza, simjui mtu huyu mnaye mnena. Amen.
Ile Mwanzo 37 19 hadi 20. Mezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Funika macho tu. Tumekuwepo katika viwanja vya mtaa wa Mwanyanje, na Mungu, ninayo sababu ya kukushukuru wewe uliyekuwa pamoja nasi tangu siku ya kwanza hata siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya watumishi mbalimbali na waimbaji kutoka sehemu mbalimbali. Bwana Yesu, ninarudisha utukufu kwako. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha sasa. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha sasa. Mimi ni nyamaza, wewe useme na watu hawa katika jina lako takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Shetani, nyamaza kimya kwenye ardhi, nyamaza kimya kwenye anga, nyamaza kimya kwenye hali ya hewa, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Bali Mungu upate kujitukuza wewe siku ya leo, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Amen. Mahali tuliposoma palikuwa na kijana mmoja. Kumbuka Yesu alikuwa na wanafunzi zaidi ya 70. Si unajua hilo? Mpaka 120 kwenye ile Matendo ya Mitume mwanzoni mlango wa kwanza. Lakini kwenye Injili nazungumza wanafunzi wangapi? 70. Yesu inaeleza kabisa kulikuwa na wanafunzi wawili. Huyu mmoja watu wamekuwa hawamzungumzii kabisa. Ule mlango wa 51 na ile 50 mpaka 52 watu hawamzungumzii. Lakini Biblia inaeleza kijana mmoja alifuatana na Yesu, Yesu alipokuwa amekamatwa. Na alipokamatwa Yesu amefuatana naye ghafla, walipomcheki wakasema, na wewe ulikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Huyu kijana wengi hatumhubiri, lakini leo naomba nimhubiri. Ni kijana mashuhuri, ni kijana mashuhuri. Huyu kijana anaeleza ya kwamba walipomweleza, wewe kabisa ulikuwa na Yesu, tumekuona kabisa pamoja na Yesu. Walipojaribu kumvamia yule kijana, kijana akaporotoka kwenye mikono yao na akawachia lile vazi alilokuwa amevaa. Biblia inasema akakimbia akiwa uchi. Anakimbia tukio la Yesu. Ni kwa sababu Yesu amemkamata na kijana wanataka wamkamate mwanafunzi wake. Kijana kaporochoka kwa zile, katupa.
Na nguo akakimbia, alianza yuko uchi. Sasa sielewi nguo alipata wapi. Weka nukta na koma hapo, ya Biblia haijaeleza huko mbele. Maana yake nasema alikimbia uchi hana nguo, anakimbia kumwambia wewe uko pamoja na Yesu. Wewe mpendwa, nisikilize jioni leo, kitendo cha kusema wewe unafanana na Yesu, ulikuwa pamoja na Yesu. Kijana akatimua mbio, akaacha nguo, akakimbia uchi.
Tunaenda 66, tunamkuta Petro. Petro anasema mimi pamoja na wewe wote kaburini Yesu, wala usiwe na shaka. Wakamwambia Petro, wewe ulikuwa pamoja na Yesu. Petro akasema wala Yesu simfahamu kabisa.
Akaendelea kituo cha pili mbele kidogo, wakasema Bwana Petro, wewe inaonyesha kabisa ni Mgalilaya wewe uko pamoja na Yesu. Akasema mimi mnanifahamu mimi kwamba ni Petro? Mimi sijui kabisa, hata hizo habari mimi sizielewi, kwani Yesu ni nani?
Huyu anaitwa Petro. Sema Petro. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea mbele kidogo, kituo cha tatu, wakamwambia bila shaka Petro unalukaluka tu kama maharage, lakini Petro tunakukamata maana ulikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Biblia inasema Petro akaanza kulani na kujiapisha nungolo vendikejeka, yani no Yesu na ndemanyi kabisa haki ya Mungu. Sijui kama unaelewa kujieka. Yani Petro anajiapisha haki ya Mungu. Warumi 9. Unaifahamu Warumi 9? Tulikuwa tunajiapisha zamani. Warumi 9, ndikejeka mimi wala oda ndemanyini Yesu. Yesu mimi simuelewi kabisa. Biblia inaeleza kabisa Petro akajiapisha na Yesu akabaki peke yake, na Petro akatoka nje kabisa ndani ya ile jengo, maana ameona watu wanataka kumfananisha na Yesu. Si kwamba Petro amfahamu Yesu, anamfahamu, si kwamba mjui Yesu, anamfahamu, na alimwambia Yesu nitakuwa pamoja na wewe, lakini dakika ya mabaya amemkimbia Yesu. Anamwambia Yesu, Yesu sikuelewi, wala Yesu mimi sikujui, wala sikujui utokako, wala sikufahamu utokako. Jioni ya leo nataka nikwambie, usiwaamini kabisa wanadamu, usiwaamini watu hapa duniani, usimwamini mwanamke wala usimwamini mwanaume. Jioni ya leo nataka nikuonyeshe mtu mmoja, usiwaamini watu mpendwa. Petro kabisa Yesu amemsaidia, amemtoa kwenye kuvua samaki mpaka kwenye kuvaa suti. Anasema wala simuelewi mnayemsema, wala simjui kabisa, nongolo na ngemanyire no Yesu. Petro mfahamu Yesu. Mpendwa, nataka nikwambie jioni ya leo, huyu uliyekaa naye usimwamini, kaa chonjo. Huyu uliyekaa naye kwako makini. Wanadamu ni kigeugeu dakika moja. Wanadamu siwaamini watu wa kubadilika. Wanadamu ni watu wa kugeuka saa moja. Unaweza kakupiga busu saizi, kesho amekugeuka. Wanadamu ni kigeugeu. Wanadamu ni watu wa hatari. Wanadamu ni watu wa ajabu sana. Wanadamu ni watu wa kukaa nao makini sana. Wanadamu, na ndio maana lazima ujiangalie marafiki zako. Hata huyo sosi leo mwambie siri zako. Jioni ya leo nataka nikwambie uwe makini, maana huyo ndiye atakaye kumaliza. Wachungaji wanajua kabisa wale ambao walianza nao huduma, wale waliowasogeza ndio wale huo wanawaumiza, ndio wale huo wanawageuka, ndio wale wanawafanyia vibaya, ndio wanawatafuta kuwapindua. Wanadamu ni watu hatari.
Uwe makini na wanadamu. Wanadamu ni watu wa ajabu sana, ni viumbe vya ajabu. Petro anasema Yesu mimi simjui. Isiwe sababu kona siku yako mume wako amekukana. Haimaanishi asemi hakujui. Kuwa tu na kahaba nje anatangaza hakujui. Kuwa tu na kimada nje anatangaza hakujui. Ni watu wengi wametangaza simfahamu, kwani yule ni nani simjui. Inawezekana hajaongea kwa maneno, lakini matendo anayokufanyia, tabia anayokufanyia, anatangaza hakuelewi kabisa. Ni sawa na aliyekimbia akatelekeza nguo. Tunaye leo mpaka kanisani watu waliowasaliti mpaka wachungaji wao, mpaka baba zao wa kiroho wamewakana. Kwa nini? Ni roho ya shetani ikiingia watu.
Najua hapa mpo. Sikiliza, sikiliza.
Mimi kuwa mimi sio mimi, ni Mungu ametaka niwe mimi. Askofu kuwa yeye ni yeye, si Mungu ametaka we yeye. Unapong'ang'ana uwe askofu, manake kuna roho imeingia. Hii ndio roho ninayotaka kupambana nayo jioni ya leo. Hii ndio roho inayolitesa kanisa duniani. Hii ndio roho inayotesa watu duniani. Sikiliza, inawezekana hujanielewa, nenda kamuulize Musa. Miriamu na kaka yake wanasema Musa ni nani? Mungu anasema naye Musa tu. Hawa watu kumbuka, Musa ameanza nao, lakini roho ya wanadamu njiani wamegeuka, kana kwamba haikuona ishara Musa akifanya. Wanajua Musa anakesha kwenye maombi, wanasema Musa ameoa mwanamke mweusi. Sasa mke mweusi anahusu nini nini? Kwani wewe nani aliyekukataa kuoa mke mweusi? Eti ameoa mke mweusi kweli? Mungu anasema naye, Mungu akawatokeza. Haikuwa siku ya kwanza. Hawa wanasemwa kwa siri na watu wanaowasema ni wajirani. Jioni ya leo upone kwa jina la Yesu. Tuna roho za kishetani nyingi. Kazi ya Mungu inakwama, sio kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu ya wale tuliowalea, ni kwa sababu ya wale tunaotembea nao, ni kwa sababu ya wale tulionao kanisani. Jioni ya leo mwambie Bwana unirehemu. Imekuwa shida. Kama kila mtu angempa mkono wa shirika askofu kwamba baba, kazi yako ni njema, nasonga pamoja na wewe, oh, tusingelikuwepo hapa.
Hata usipopiga makofi, nikwambia injili mimi nilikuwa najihubiria ghetto. Nilikuwa najipigia injili peke yangu. Mimi upige makofi, usipige makofi, hiyo hainihusu.
Si kama unaelewa. Kumekuwa na shida kazi pa, yani huu unashindwa umwamini nani? Maana aliyoko hapa anaweza kukuua, aliyoko hapa anaweza kukuua, aliyoko hapa anaweza kukuua. Oh, sijui niseme kwa lugha gani. Musa yuko katikati, wazee wanasumbua, mpaka ndugu zake wanasumbua, wanatamani angekufa eti wae wao. Haitawezekana, siwezi kufa, bishop hatakufa, neno la Bwana litaendelea. Haiwezekani, haiwezekani. Nataka nikwambie habari njema. Bwana akikuita amekuita. Bwana akinyosha mkono amenyoosha. Bwana akisema ndio, hakuna kusema hapana. Hata wangefanya hivi dole, utasonga mbele kwa jina la Yesu. Maana Bwana amesema ndio. Maana Bwana amesema ndio. Maana Bwana ameruhusu upite. Ninajua jioni leo nao maadui wengi, lakini Bwana ameniambia uko mkono wake. Hao waliokukataa achana nao. Bwana atainua watu wapya watakaoenda pamoja na wewe, watakaotembea pamoja na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Kazi hiyo sio yako, hiyo ni kazi ya Bwana aliye hai, ni kazi ya Bwana. Sisi tulikuwa tumezalauliwa, Bwana ametuita tukujiita. Kazi hii hatujajipa, ametupa Bwana. Hatungetukataa, Bwana ametupa. Hatungenyosha kidole, Bwana ametupa. Hatungeweka dawa, Bwana ametupa. Bwana atatupigania sisi, tutanyamaza kwa jina la Yesu aliye hai. Na hapa tunao watu wenye roho za namna hiyo, wanatafuta kuwaua waume zao, wanatafuta kuwaua watoto wao, wanatafuta kuua huduma za watumishi. Bwana wangu kama ishivyo atawapigania jioni ya leo, atawapigania jioni ya leo. Na jioni ya leo nataka niseme, lazima uende kwa Bwana. Walioweka nyama kwa ajili ya mwezi wa 12, waambie nitaishi kwa jina la Yesu. Waambie nitaishi kwa jina la Yesu. Waambie nitaishi kwa jina la Yesu. Waambie nitatembea kwa jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana ameniambia nitabiri kwa ajili yako. Oh, utaenda kuishi kwa jina la Yesu maadamu ukamwamini Yesu kuwa Bwana. Na ninajua iko siri ya ajabu, na kuna watumishi wapo wale wanaowazunguka wanawawinda. Hii Bwana amenipa nikuambie, ni kwa sababu Yusufu alikuwa anawindwa, aliye mtumishi wa Bwana aliye hai. Oh, ngoja nitumbukie kwa Yusufu kidogo. Biblia inasema mtumishi wa Bwana Yusufu, yule mwenye kanzu ndefu, anatembea taratibu. Baba yake amemshonea kanzu nzuri. Yusufu mwaminifu kwa wazazi wake na kwa Mungu, amebeba vision ya familia, amebeba maono ya taifa. Lakini ndugu zake, ndugu zake, ndugu zake, ndugu zake mwe, ndugu zake, ndugu zake, hata wewe unao, hata unaoimba nao kwaya unao, hata unaokula nao unao. Waangalie vizuri, hao wana roho mbaya.
Wanajifanya baba, Bwana Yesu asifiwe baba.
Wana roho mbaya, wana roho mbaya, wanapiga na magoti,
lakini ndani wamembeba shetani. Yusufu baba yake akamtuma aenda akawasalimie ndugu zake. Biblia inasema Yusufu akabeba chakula na apelekea ndugu zake. Ndugu zake walipomwona yule bwana wa maono, yule bwana wa kututawala, yule bwana wa nyota 11, yule bwana anakuja kule, oh, wakasema sasa leo ndio mwisho wa maono yake, tuone ndoto zake zitakuwaje. Tutamuua, tunatupa kwenye birika, alafu tunakaa kitako, tunapiga msosi aliyotuletea. Wabaya tukiwatendea mema bado watabaki kuwa wabaya. Usije ukafikiri kuwatendea mema kuna siku watakuwa wazuri. Wabaya ni wabaya, wabaya bora tuishi nao kibabe tu, maana ni wabaya siku zote. Jamaa Yusufu anashangaa, amefika na chakula, wao wakina kaka, wao wakina kaka, anashungua jamaa ya mataksi yamekamata, piga kamba, tumbukia. Anajiuliza, hawa jamani nimewaletea chakula alafu wana shida, wananifanyia mabaya. Tumbukiza kwenye kisima, wakala chakula, wanaendelea kula. Waishmaeli yao wakachukua, wakapiga mnada kwa Ishmaeli. Waishmaeli na wenyewe wamefika mbele, wakakuta kule mtu mmoja aitwaye Potifa huko Misri, wakapiga mnada na wao. Yusufu akaenda kuwa house boy. Jioni ya leo nataka niseme usiwaamini watu. Wale ni watumishi wa baba mmoja, kama sisi tulivyo watoto wa baba mmoja. Ndani ya baba yetu mmoja tuna majitu mabaya humu ndani. Ndani ya kanisa tuna mijitu, tuna miroho mibaya humu ndani, inapambana, inapambana. Yaani mimi ningekuwa askofu Yohana, pumbavu toka hapa. Na ndio maana sio askofu, kwa sababu haikuwa position yako, haikuwa nafasi yako. Jioni ya leo kwa jina la Yesu, hey, unaweza ukanichukia, lakini huu ni ukweli. Nataka kila mmoja akae kwenye mstari wake, kila mmoja afuate fereji lake. Mwenye kuomba kaa kwenye maombi, wa injili akaa kwenye injili, mwenye kuongoza akaongoze, ili kazi ya Bwana iende. Wacha Yusufu atawale, wewe endelea kumpa sapota Yusufu. Yes. Hivi wewe umesoma Biblia? Umaisikia akina Eliabu kaka zake na Daudi walimsapoti Daudi? Umaisoma hiyo Biblia? Haipo hiyo. Miroho mibaya haijaanza leo.
Miroho mibaya ipo tangu zamani. Mdogo wao wa mwisho amepanda grade, Bwana amemtia mafuta kuwa mfalme. Ni kwa sababu ya yenyewe yameona akitiwa mafuta, roho mbaya imeinuka, wanaona bora amsaidie Sauli. Wao na majeshi ya Sauli, wao wanamuinda mdogo wao. Roho ya mbaya ilianza tangu zamani. Jipe moyo mtu wa Mungu aliye hai, jipe moyo mtu wa Mungu aliye hai. Bwana yuko pamoja na wewe.
Haleluya, haleluya. Jioni ya leo mpendwa, hata mume wako usimwamini sana, hata mke wako kaa naye chonjo.
Lakini leo natangaza tutavuka kwa damu ya Yesu, iwe mchana, iwe jioni, iwe mvua, iwe jua. Mwamini Yesu peke yake mpendwa, anaweza kukupigania masaa yote. Watumishi, mwaminini Yesu, msiwaamini hao watu wa jirani. Wanaweza kuwaterekeza saa yoyote, dakika yoyote na muda yoyote. Mwamini Yesu aliye hai peke yake.
Yeye anadumu kwa kuaminiwa. Hata wasipomwamini yeye anadumu kwa kuaminiwa. Nataka tuliamini jina la Yesu.
Wewe tukiwa na wivu huwezi kuwa Yusufu. Umemuuza Yusufu atabaki kuwa Yusufu. Umempeleka tumwani atabaki kuwa Yusufu. Amepigwa jela atabaki kuwa Yusufu. Anatoka kuwa shujaa atabaki kuwa Yusufu. Natangaza jioni ya leo, wanaokupiga vita watabaki kuwa watumwa, na Bwana atakuinua jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Yusufu atabaki kuwa Yusufu.
Hata ungemuuza kwa Potifa atabaki kuwa Yusufu. Ukimpeleka mahakamani atabaki kuwa Yusufu. Msingizie kesi amebaka atabaki kuwa Yusufu. Anatupwa jela anapata cheo cha kuwa nyampala. Oh, Yesu ni Bwana aliye hai. Anaibukia kwa Farao, anakuwa mtu mkuu kwa Farao. Na mimi natangaza utainuka mpendwa. Pamoja na hayo unayopitia utainuka. Wamekutesa lakini utainuka. Wamekunyanyasa lakini utainuka. Bwana ataenda kukuinua zaidi ya pale ulipokuwa napo. Hiyo mateso wanakupiga teke. Hayo mateso wanakupiga teke. Inaona Bwana akikuinua. Inaona Bwana akikusimamisha. Inaona Bwana akikupa mkono wa shirika. Yes. Haleluya. Hiyo ni Yusufu. Haachoki. Anasema Bwana ninakutegemea wewe. Hamwachi Mungu kwa sababu ni house boy. Anasema bado nitatembea pamoja na Mungu. Pamoja na majaribu wote wakukatae, waambie nitatembea na Bwana. Huyu aliyeniita nitatembea naye. Huyu aliyeniita nitatembea naye. Wacha wote mnikatae. Wacha ndugu zake wamkatae. Kilichoniuma zaidi, mzee Yakobo analia msiba. Wamepeleka vazi, wamepaka damu. Wale matoto yalikuwa jeuri zaidi ya shetani. Ninafikiri wamemdanganya baba yao. Baba yao ameitisha maombolezo makubwa, anamlilia mwanae amekufa. Waongo ni wabaya, watu wabaya ni wabaya, watu wabaya ni wauaji, ni wauaji. Mpendwa, kaa vizuri na hao wauaji, kaa vizuri na hao watu, kaa vizuri. Ukiona ameshaanza chokochoko, kaa naye makini. Fisi atabaki kuwa fisi. Uwe makini, fisi asije akajifanya mbuzi. Uwe makini, mbwa asije akajifanya kondoo. Kaa makini na hao mapepo. Mzee Yakobo akamwombolezea mwanaye, mwanangu Yusufu umekufa. Wala Yusufu mahuni yamemuuza, mahuni yamemuuza Yusufu. Mzee anaomboleza analia. Mimi nataka nikwambie watu wabaya ni wabaya tu, mtu wa Mungu. Hawezi kugeuka kuwa wazuri. Sikiliza mtu wa Mungu, baba anaishi zaidi ya miaka 10 na kitu, anajua mwanangu Yusufu alikufa, amekata na tamaa. Yusufu naye analia kwa ajili ya wadogo zake. Kuna wakati mtumishi, kinachoumiza watumishi ni kondoo alionao nyuma. Anasema hawa Mungu ulinipa nafanyaje? Lakini akiangalia huku miba, akiangalia wanamjeruhi, lakini kondoo anamfanya kae kwenye nafasi. Na mimi natangaza Bwana atasimama kwa ajili yao, Bwana atapigana kwa ajili yao, Bwana atanyamaza kwa ajili yao, atapigana dhidi ya adui zao. Watabaki watumwa kama alivyotakiwa kuwa watumwa, na watakuwa watumwa zaidi ya vile alivyotakiwa kuwa watumwa. Kwa nini walimkataa shauri la Bwana aliye hai? Kwani wao sasa ndo walikuwa Yusufu? Kwani ndo waliwabeba maono ya Yusufu? Maono ni maono. Ukigombana nayo hugombani na mtu, unagombana na Mungu aliye hai. Haleluya, mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani jioni ya leo Mungu akusaidie. Nimeona watu wengi wabaya, lakini natamani umkimbilie Yesu aliye hai. Mpendo, watu hawezi kukusaidia. Wakikusaidia leo, kesho watakusema. Nenda kwa Mungu, hawezi kukusema. Nenda kwa Mungu, hawezi kukusema kwa watu. Mungu atakutunzia siri. Mwambie Bwana Mungu, nina njaa. Kulikuwa na mama mmoja, mume wake ameacha madeni, alikuwa mtumishi wa Mungu. Akaona kwenda kwa watu haiwezekani, akamwendea nabii akamwambia, Bwana mwambie Mungu mimi nauzwa pamoja na wanangu. Nabii akamwambia yuko Mungu aliye hai, rudi nyumbani kuna muujiza. Jioni ya leo yuko Mungu aliye hai, anafanya jambo la ajabu kwenye maisha yako. Usiwaamini watu, muamini Mungu aliye hai. Usiwaamini wanadamu, muamini Mungu aliye hai. Mungu hawezi kukuacha. Wanaweza wakakuchelewesha na kuenda, lakini Mungu hawezi kukuacha, utafika. Kufika lazima utafika. Wao wamepewa kukuchelewesha, lakini kufika lazima. Oh, usiogope, usiogope. Hata wakutendea mabaya, kesho yako yuko Mungu aliye hai. Kuna kesho yako ya baraka, kuna kesho yako ya muujiza. Watagombana na wewe leo, lakini kuna hatima kubwa kwa ajili ya kesho. Mama, usipate shida, ndoa yako inasumbua leo, mwambie Yesu, hii ni ndoa ya kwako Yesu, irekebishe hii ndoa, maana kesho kuna muujiza, maana kesho kuna baraka, maana kesho kuna kuinuka. Najua wengi wafanya biashara hapa, yuko Mungu aliye hai kwenye biashara. Haleluya, watu wa Mungu. Nguvu za hao wanaokutesa ziko kwenye miungu. Wao ni viumbe dhaifu. Kamata miungu, kamata, usihangaike na wao. Wao hao na wenyewe wamekamatwa na shetani. Kamata miungu yao.
Hii ni zaidi ya ile ngumi anaitaga ya nani? Nani yule anasema ngumi yake inaitwa ndoige? Ndoige. Hii ni zaidi ya ndoige ile ya yule bwana. Maana yule bwana muda mwingine huwa anapigwa na ala chahe. Jina la Yesu ni zaidi ya ile ndoige ya yule jamaa. Ni zaidi ya ndoige ya Mandonga. Maana Yesu ni mkuu kuliko wao. Usigombane na wao, wako wanaoshindana na wewe. Letie jina la Yesu aliye hai. Kaa na Mungu aliye hai. Pigana na Bwana aliye hai. Bwana atakupigania, wewe utanyamaza. Bwana atakushindia, wewe utanyamaza. Hao waganga, hao wachawi, hiyo mesokole watashuka na wewe utainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Simama. Simama, simama, simama. Simama. Ni jioni ya leo. Ni jioni ya leo nakutangazia. Kuna mahali umetekwa, kuna mahali umeteswa, kuna mahali umehangaishwa, kuna mahali umeumizwa, kuna mahali umebezwa. Hata ndugu zako wa tumbo moja na wao wamekufanyia mabaya, hata jirani zako wamekufanyia mabaya, viongozi wenzako wamekufanyia mabaya, lakini yuko Mungu pamoja na wewe. Yusufu anatembea na Bwana. Yusufu anasema ni kweli amenifanyia mabaya, lakini Mungu wangu hajaniacha. Mungu wako nataka jioni ya leo, nataka umpokee Bwana, utembee pamoja na Mungu. Wajapo wote kukukataa, kwa mkono wa Bwana pasipo lefa, pasipo lefa utainuka. Najua una cheti ndani kimekaa, Yesu atakuwa lefa yako na kazi utaenda kupokea jina la Yesu ali hai. Si kama naongea na mtu hapa. Yusufu hakuwa na lefa. Lefa ni jina la Yesu ali hai. Lefa ni mkono wa Mungu ali hai. Lefa ni Mungu wake. Biashara yako Mungu ni lefa mkuu. Pigana, wewe utanyamaza na utainuka kwa jina la Yesu ali hai.
Sogea ulioko mbali tuombe. Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliye hai, mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, uliyetembea pamoja na Yusufu. Yuko peke yake, hana msaada mwingine, lakini Bwana unatembea pamoja naye, na watu hawa wanakuhitaji wewe, na watu hawa wanahitaji msaada wako. Wengine wamekata tamaa, wengine wamevunjika moyo, wengine wanatamani kutelekeza huduma, wengine wanatamani kutelekeza ndoa. Ni mkono wako jioni ya leo, ni mkono wako jioni ya leo, katika jina la Yesu ali hai. Roho Mtakatifu ninakukaribisha kwenye viwanja hivi kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu ali hai. Shetani, achia watu hawa wapokee mkono wa Mungu ni hodari. Shetani, mwadanganye vya kutosha, wewe ni tapeli jambazi. Achia mikono yao, achia miguu yao, achia mioyo yao, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa kwa jina la Yesu.
Bwana Nazareti hai. Unatamani Yesu atembee na wewe, unatamani Yesu akainuka na wewe. Inua mkono wako juu sasa, inua mkono wako, inua mkono wako. Unamhitaji Yesu, unasema namhitaji Yesu, hakika aanze kutembea na mimi sasa, hakika Yesu aanze kuinuka na mimi sasa. Inua mkono wako juu. Wote wanaweza kukuacha, Yesu hawezi kukuacha. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Usiogope, usiinue mkono wako juu. Unatamani uanze kutembea na Yesu, Yesu ainuke na wewe. Bwana Yesu, ninaomba kwa jina lako. Nataka niombe kwa ajili yako, inua wako juu. Jina la Yesu ali hai. Watu hao wanataka watembee na wewe kama Yusufu alitembea na wewe. Oh, kwa Potifa yuko na wewe, anasingiziwa yuko na wewe, anaenda gerezani yuko na wewe, anaibukia ikulu yuko na wewe. Na watu hawa wanakuhitaji Bwana, pamoja na kukataliwa, na kuwa ni yatima, wanakuhitaji Bwana uliye hai, kwa jina la Yesu ali hai. Sogea mbele uliyeinua mkono wako, sogea mbele mara moja, ukiwa umefunika macho yako kule nyuma na hapo mbele. Sogea mbele mara moja, niombe kwa ajili yako. Kimbia mara moja uje mbele. Njoo mara moja, njoo mara moja tuombe tumalize. Njoo dada uliyeinua mkono, njoo mara moja niombe kwa ajili yako. Njoo mara moja niombe kwa ajili yako. Ninakusubiri wewe ili niombe kwa ajili yako, simsubiri mwingine. Unaweza ukafa hata kesho. Humfahamu hata ndugu yako anayekuwinda, humfahamu hata jirani yako anayekutafuta, humfahamu hata mpenzi wako anayeweza kukuua. Sikiliza, hata inawezekana hata mpenzi wako anakutafuta, hata baba yako inawezekana anataka kuue. Sikiliza, watu wametolewa sacrifice. Inawezekana usivuke hata kesho. Sogea mbele mara moja tuombe kwa ajili yako. Sogea mbele mara moja.
Mlango wa kuokoka huwa unafungwa. Sasa kabla hujafungwa kwenye maisha yako, kimbia mara moja kwa Mungu aliye hai. Kuna majira milango huwa inafungwa. Nimewahi enda kwa mtu mmoja namwambia okoka, nakataa. Kuna majira milango huwa inafungwa. Naomba tukae kwenye foleni. Naomba tukae kwenye foleni.